Tumeweza kuona kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kuthibitisha kwamba tayari majina yameshawafikia, yani kuanza kutambulisha wale wachezaji ambao tayari wamemalizana nao. Na sisi kama Swahili Media mara nyingi tumekuwa tunafuatilia kiundani zaidi, hasa kuwafahamu wale wachezaji ambao tayari wamesha saini ndani ya klabu ya Simba. Sasa baada ya dili kukaa kwa muda mrefu, makubaliano ya kifedha, mambo kuwa magumu, kila mmoja akizungumza ya kwake kwamba ishu imekuwa ni ngumu. Sasa taarifa tu iwafikie kwamba kwa upande wa klabu ya Simba baada ya MoDewji kuingilia dili, swala hilo likaenda kumalizika na mchezaji huyo tayari atatambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Huenda ukawa unajiuliza kwamba ni mchezaji gani, utakwenda kumfahamu hapa, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa taarifa hii kiundani. Huko klabu ya Simba kwa sasa ni vicheko tu, mara baada ya uongozi wa juu wa timu hiyo kuanza kushusha majembe ya mahana, huku wakiwa wanapewa nguvu kubwa kutoka kwa rais wao wa heshima na mwekezaji ndani ya timu hiyo, bilionea MoDewji. Imefichuka kuwa Mohamed Dewji amefanikisha dili la Mkameruni, beki katili, beki wa kazi, beki ambaye ni shida kwelikweli, Che Fondoh Malone kutoka ndani ya klabu ya Coton Sports na kulazimika kuvunja mkataba wa star huyo baada ya kuona kuwa mambo magumu. Na kwa upande wa klabu ya Simba wametoa dau la dola 100,000, zaidi ya shilingi milioni 230 za Kitanzania kwa ajili tu ya kuvunja mkataba na kumbeba mchezaji huyo. Mchezaji huyo aliweza kutumiwa mkataba na baadhi ya nyaraka kwa ajili ya kuzipitia kabla ya kusaini mkataba huo ambao ulikuwa ni wa miaka miwili. Kilichobakia kwa Malone ni kukamilisha taratibu za uhamisho katika klabu yake ya Coton Sports baada ya kufikia makubaliano ya kumwachia ajiunge na klabu ya Simba katika msimu ujao. Hivyo baada ya kutokea vuta ni kuvute kati ya Simba na Coton Sports iliyotaka kitita hicho cha fedha ili wamwachie, ambacho Simba walikuwa hawapo tayari kutoa fedha hizo. Baada ya hapo MoDewji akaangalia kwamba mchezaji huyo ni wa aina gani, akaweza kumtazama kwenye mechi anafanya nini, akamwona ni mchezaji hatari. Simba imefanikisha dili hilo haraka na tayari star huyo ametakiwa kutua nchini haraka kwa ajili ya utambulisho na acheze michuano ya Super Cup. Baada ya maelezo pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salim Abdalla Try Again, na juzi pia alizungumza na kuambia mashabiki wa timu hiyo kwamba wamejipanga kwelikweli kwa ajili ya kufanya usajili mkubwa zaidi kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo kwa kutazama zaidi kwamba wanakwenda kwenye mashindano makubwa ya African Super League, ambapo huko timu kubwa tu ndizo ambazo zipo huko. Kwa hiyo kwa upande huo wakaona ni muhimu pia kuweza kuchukua wachezaji ambao wataweza kufanya vizuri. Che Fondoh Malone ambaye ameonyesha uwezo mkubwa ndani ya ligi ya Kameruni, ndani ya klabu ya Coton Sports, hata pia kwenye michuano ya kimataifa ni moja ya mchezaji ambaye ameweza kuonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba wakaona haina haja kuweza kumbakiza mchezaji huyo ndani ya klabu ya Coton Sports na kumbeba mazima. Kwa hiyo bila kuingilia dili hili MoDewji, basi dili hilo lingekuwa ni ngumu zaidi, lakini baada tu ya kuingilia mambo yakawa yako vizuri kabisa. Che Fondoh Malone atatambulishwa pia na unatajwa kuwa ni usajili wa 4 ndani ya klabu ya Simba. Wachezaji gani wengine? Endelea kufuatilia hapa Swahili Media, utawafahamu zaidi wale wachezaji ambao tayari wamesign ndani ya klabu hiyo.